Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wapendwa, tutambue kwamba wote tunajua. Unajua mpendwa, ngoja nijaribu nimuombe Roho Mtakatifu anipe maneno sahihi. Nimekuwa nikiomba Mungu anipe maneno sahihi. Wapendwa, nimekuwa ninasikia neno linajirudia moyoni mwangu. Waambie wenzako watafute safina. Waambie wamama wenzako watafute safina. Safina sio lazima kundi hili peke yake. Safina ni pale ambapo ukisoma Mwanzo 7, huu ujumbe nimemuuliza Mungu, huu ujumbe unatoka wapi? Msome kwa muda wenu Mwanzo 7. Mpendwa wangu, kama vile Nuhu alitengeneza safina, ndiyo maana haya makundi ni njia ya kutengeneza safina. Kanisa unaloenda ni safina. Ndiyo maana uchague kanisa unaloingia kwa makini. Uchague grupe unayoingia kwa makini. Mpendwa, leo Mungu nilikuwa nauliza Mungu, watu wanakuja kujiunga, mbona leo ni wengi? Ujue mtu, ujue unisamee, kabla sijakuunga kwenye kundi hili na kundi lile la Jesus Reigns, lazima nijiulize wewe ni nani? Umeokoka lini? Kwa sababu Mungu kuna ametuita sisi wengine kwa njia tofauti. Tunatumika ili mwisho wa siku tusiikose mbingu. Sasa hatuwezi kufanya mambo kiolela olela. Wacha tujaze grupe tu. Wacha waingie tu. Watajijua. Kila anayekuja inbox, ukikanyaga grupu ya Jesus Reigns ile ya mapokezi, tayari nilishaamrishwa lazima nikuombee. Ukisikiliza message ya Jesus Reigns, niliamrishwa nikuombee, kwa sababu kila mtu anakuja yuko sehemu tofauti. Sasa naomba nizungumzie hili grupe. Mpendwa, hii ni safina. Hili neno limewaka sana kwa muda wa masaa nadhani matatu toka nimeamka asubuhi. Kuna watu uko, unajua kuna mstari wa watu wanakuja, wanakuja, wanakuja. Ni ule ujumbe niliotii kidogo kutoa, nadhani ndio unawaleta, sijui, au message na baba sijajua, lakini wanakuja. Lakini siwezi unga mtu mpaka nimjue yeye ni nani. Ili kama kuna somo natakiwa kumtumia, ananiambia sijajaza mtakatifu, labda sijabatizwa au kitu gani au kitu gani, ninaambiwa we mtumie somo muombee. Kwa sababu siku ya mwisho nilishamuuliza Mungu, kwa nini wengine wanakuja hawarudi? Kwa nini wengine wanaungwa magrupe ya maombi lakini hawaingii kwa magrupe? Au hawana bando au ni nini? Mungu ananiambia sio juu yako. Kila mtu anachopewa akakichezea, akakifanya kama vile ni lile andiko tumelisoma jana au juzi, anaona ni kama ametupiwa kitu sio cha thamani. Akikifuatilia anasema nitakutana nao siku ya mwisho. Aliyeungwa grupu la kuwa na nafasi kujifunza kuomba, aliyeungwa grupu akawa na nafasi ya kusoma neno, alafu akawa bize, bize, yani bize na mambo ya dunia hapa. Nitakutana naye siku ya mwisho. Ujue nimepewa ujumbe unawaka, inabidi niutoe wapendwa, mnisamee. Nikaambiwa hata wewe mwenyewe ogopa kuwa unafundisha wamama wengine, unatoa ujumbe, watu wanasongea mbele kwenye safari ya wokovu, wewe ubaki ukataliwe. Na wewe inabidi upambanie mbingu. Tumika nilivyokuita. Kwa hiyo ndio maana mimi ni ngumu kaja ukaniambia Mama Brian fundisha somo fulani, lazima niende mbele za Bwana. Bwana, hili nalifundishaje? Saa nyingine napewa, saa nyingine naambiwa bado subiri. Mpendwa, umo ndani ya safina. Mungu anasema waambie kina mama wenzako, waambie vijana ambao kuna vijana tumewaunga hapa, bahati mbaya hawana nafasi. Mimi ninawaomba, wanajijua, waje waniambie, Mama Sims, nitoe kwenye hilo group, sina nafasi. Afadhali nikutoe kwenye group kuliko hii nafasi ya thamani tumeipata hapa, mtu awe bize asifuatilie. Mpendwa, hii ni safina. Mpendwa, kuna malaika hapa wapo. Nakwambia hii ni safina. Na sio kwa sababu yangu, sio kwa sababu ya kiongozi wa kikundi hii, sio kwa sababu, ni safina Mungu ameichagua. Kuna sababu. Wamama walioko hapa, wamama wameamua kwenda mbinguni. Kila mtu anachechemea kivyake. Mimi mwenyewe nachechemea kivyangu. Usinione ninatumika kutoa masomo. Nina ya kwangu.
Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na ni wale wenye nguvu ndio watakaoteka. Na mimi zamani nilikuwa najua ili andiko linamaanisha sisi vita na adui huko nje, shetani na wafuasi wake. Mungu akanielewesha akasema, kinachomzuia kwenda mtu mbinguni, kitakachomzuia mtu kwenda mbinguni kiko ndani yake, sio cha nje. Haijalishi wewe ushaona watu wamefikia kukatwa mashingo, kukatwa vidole, kuchomwa moto, wameikosa mbingu, wameingia. Ni kwa sababu ya kile kilichomo ndani yake. Mpendwa, neno hili linarudia, naomba nirudie tena. Hii ni safina. Tafuta safina ile itakayokufaa, sio lazima iwe hii. Inawezekana hii sio safina kwa ajili yako, lakini kama uliungwa group fulani ukaona alikufai, kuwa na amani, litoe. Unajua mpendwa, kuna huduma nilianzaga nayo, nikumbuke mwaka, Mungu anisaidie, nadhani 2016 17, grupu la kina mama la maombi. Tulifundishana mle, nilijifunza kufundisha, tuliomba, tulijibiwa, tulilia na watu, miujiza ilifanyika mpendwa wangu, lakini ilifikia katika safari Mungu anatuita hatua kwa hatua. Kuna wale ambao niliitiwa, na mimi ni mtu mmoja na masaa 24, nina familia, nina huduma, nina majukumu ya kiuchumi ya familia. Mungu akawa amenisogeza kwenye majukumu yamesogea. Wale nikawaambia tu kwa kweli mimi sitaweza kushiriki sana kwa sababu ninaona ninaitwa njia nyingine na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikawa niko kule. Kwanza siwezi kumkwaza kiongozi kwa kutuma tu mafundisho ndiyo kuwa nayo. Nilikuwa nikituma na hukumiwa kwa sababu mwenyewe naye anawapeleka watu wake jinsi ambavyo anabarikiwa. Lazima uheshimu wito wa mtu mwingine. Kwa hiyo nikawa niko tu kimya, niko tu kimya. Basi mama Sims baki uwe nini, uwe mshauri, sawa. Group lipo WhatsApp, liko na Telegram. Telegram inabeba watu wengi ila inataka utaalamu kidogo. Mpendwa wangu, wiki hii kuna vitu vilitokea tu, Roho wa Mungu akaanza kuniambia sasa umefika wakati inabidi upunguze magroup. Mpendwa, ni safina. Hii kazi niliyoitiwa inabidi wewe uliyeitiwa, wewe umekuja hapa, umeokolewa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako. Wewe usijali mume amemsogelea Mungu, kaokoka, kabadilika. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe kuwa katika wale ambao ikifika wakati mmoja anatwaliwa, mmoja anabaki, uwe wewe wa kutwaliwa. Wewe ndio unachotaka. Makwazo yatakuja, utachekwa, utadharauliwa, utapigwa mateke, chochote kile, chochote kile. Mpendwa wangu, wewe amua, mimi ninataka kuwa wa kunyakuliwa. Ndicho maana saa ya kuanza ibada, wewe mtu asikubembeleze kama uko pabaya, kwa sababu hata mimi nakuaga pabaya pabaya, yani siwezi kufocus au siwezi kusikiliza kwa amani, basi usiingie, ni inaeleweka. Lakini kusoma neno, kuomba, kumafundisho yale ambayo huyajui, mpendwa wangu, hasikudanganye mtu. Mwanamama, mwanamke, vile unafundisha mtoto wako kunawa, kuoga, kupiga mswaki, kuvaa vizuri, ole wako umeshindwa kufundisha mtoto wako wa kuzaa. Mungu aliyokupa umemzaa mzima, ana akili timamu, hana kilema, eti ushindwe kumfundisha neno la Mungu. Ole wako mama mwenzangu, ole wako mama, ole wako. Wenye watoto wadogo, mna neema, muwe mnapiga magoti mnamshukuru Mungu. Sisi watoto wetu ni wakubwa wakubwa, kuongea naye kwa simu mpaka upate fanya, wengine mpaka ufanye appointment. Yuko busy, yuko hiki, yuko hivi kazini nini, eh? Lakini mimi nachoshukuru Mungu ni wakubwa, tulichelewa, lakini wanatusika. Anajua wajeshini, anajua kila wiki lazima mama ananitafuta, inabidi mama amesema lazima tuombe naye, lazima mama aniombee. Mwenyewe anasemaga bless me, nataka mama aniombee baraka. Mama, wiki hii nina hiki kinakuja, mama kuna hiki. Mtoto wako naye mdogo, usidanganywe na mtu eti mwanamke asifundishe. We. Kuna yale ambao mwanaume atafundisha. Unataka Mungu aliniulizaga swali hivi, wewe usikilize wanadamu ambao hawakukuita, nitakudai wewe eti ogopa kufundisha maneno ninayokuambia useme. Wale ambao wangeokolewa, wale ambao wangebadilika, wale ambao wangenisogelea, wale ambao wangepata tuseme wangepata wanachohitaji kusimamia nafasi zao kwa ajili ya familia zao, wale wakipotea nitakudai.
Nikaambiwa ole wako usikilize maneno ya mtu. Kila mtu atoe unabii aliopewa, ni sahihi kabisa. Wanaosema hivyo ni sahihi. Kwamba mwanamke asifundishe, ndiyo. Mimi siwezi kusimama kanisani eti nachunga wanaume. Hamna. Ila nina watoto wa kike na wa kiume. Kila mtu huwa anampaga kipande chake. Kila mtu naombeaga kivyake. Kwa sababu Mungu alinielewesha kuna mambo wewe ni sasa wewe niambie mambo ya kina mama hayo ninayoongeaga na wengine naongeaga nao inbox. Nimpe mwanaume, nimpe huyu mume wangu afundishe. Ataweza? Mengine hata hayaelewi. Wengine wanakuja, mama napitia hiki, mama ninaona hiki, mama nifanyeje? Tunashauriana kimama. Kwa hiyo mpendwa, safina, nimeambiwa neno niwaambie watu wote watakaosikia hili neno. Hata kama ni mwanaume atanisikia, kama ni kijana, kama ni binti. Tafuta safina. Sijajua kwa nini Mungu anasema hivi wapendwa. Tafuta safina. Mungu anisaidie hili neno liniachie tuendelee mbele. Tafuta safina itakayokufaa. Safina unaingiaje? Kwa miguu yako miwili baba, mama. Sio mtu atakubeba. Hata kama ni mchungaji wako mlianzisha naye kanisa, hata kama ni mume wako, huyu mume wangu hapa, tunafanya kazi ya Mungu, tunaheshimiana, tunapendana, tunatainiana, tunasimama hii safari, magumu tunapitia yote, lakini hawezi kunibeba kuingia kwenye safina. Hawezi, hata angependa. Tafuta safina itakayokufaa. Ukiipata, asikutoe mtu kwenye hiyo safina, usitikisike. Songa mbele, tunapambania mbingu. Muda umeisha. Sijui kwa nini hilo neno limenijia, sijui. Yaani naambiwa hivi, waambiwa watafute safina, mwisho umekaribia. Hili neno nitalisema na nitalishiriki. Nitaliweka hata kwenye YouTube. Tafuta safina, muda umekwisha. Muda umekwisha. Muda umekwisha. Tafuta safina itakayokufaa. Na isiyokufaa toka. Usiogope, kwa sababu ile group nilimwambia kiongozi vizuri tu. Maana yake ilikuwa group lake la mikoa mbalimbali, group lake la Telegram, lakini siko active, sifanyi chochote. Nikaambiwa punguza magrupe. Niliyobaki ni yale ambayo nina uhuru wa kutoa masomo, natoa bila kumkwaza mtu. Wananijua mimi ni nani. Hata kuna kundi la marafiki wa familia, baba zetu walikuwa na marafiki, wote ni marehemu sasa hivi. Wenzangu waliamua kuunganisha group. Huko kuna imani mbalimbali. Nimewaomba Jumapili, na waomba niwe natuma Jumapili masomo. Maanake mimi kazi yangu ndio hiyo. Sina kazi nyingine ya kutoa story sijui nini. Kwa hiyo mama, umeungwa hapa, mshike Yesu. Ngoja niseme kingine. Kama wewe unapenda kuomba, upo mahali sahihi. Lakini usipende kuwa mtu ambaye unaomba bila maandiko. Bila viwili, neno la Mungu lilisema, mimi niko makini kulitii, kulifuata neno, kulitimiza neno langu. Sitaki kuchukua muda kuanza kuchambua maandiko yako wapi, ila tafuta hilo andiko. Huwezi kuomba, utaomba, utajibiwa, lakini itakuchukua muda. Na mwisho wa siku ulikuwa unaomba mapenzi ya Mungu, umeomba bila maandiko. Ulikuwa unaomba mapenzi ya Mungu? Ni hatari ukaishia unaomba kwa mapenzi yako wewe mwenyewe kibinadamu, kwa akili zako wewe mwenyewe kibinadamu. Upo umeokoka, tunasoma neno pamoja hapa, lakini unaona muda wako binafsi na Biblia umebana. Mpendwa, ngoja nikwambie siri. Weka alarm, amka saa 9, amka saa 10. Wewe na Yesu, unataka kufurahia uwepo wa Roho Mtakatifu, tumia hiyo mbinu. Kwa sababu lazima uwe na muda wewe na Yesu Kristo. Unyakuo usikukute umelala hujasoma Biblia ya binafsi wiki nzima. Unategemea Jumapili, unategemea na grupe. Ninaongea ili nisije nikadaiwa nafsi ya mtu mpendwa. Hiyo moja, neno na Yesu Kristo, neno la Biblia kusoma wewe na Roho Mtakatifu. Pili, hujajazwa Roho Mtakatifu. Huna uhakika kama Roho Mtakatifu amejaa kiasi kwamba anakuongoza. Mpendwa wangu, tafuta masomo. Kuna waliofundisha, sio tu sisi. Kama utaona kutumia kwetu sawa. Tafuta kuelewa Roho Mtakatifu ni nani, kwa sababu huwezi kusema wewe ni wa Yesu Kristo. Warumi 8 imesema asiye na Roho wa Kristo sio wake. Nisipokuambia hichi nitakukosea. Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu, tafuta kutembea vizuri na Yesu Kristo. Haleluya.
Wewe utakuwa unasubiria, ndio unaambiwa unafanya magwanda yako meupe na yatakasa, taa yako imejaa mafuta, umetrim utambi wako, uko tayari kwa ajili ya bwana harusi. Ninarudia na ninamalizia, tafuta safina. Tafuteni safina, tutafute safina, muda umekwisha. Neno langu Roho wa Mungu ananiambia imetosha, nitaishia hapa. Wageni karibuni sana. Tukiwa kwenye hivi tunaongea, ukishika picha ya mic hapo katikati kuna alama ya speaker kushoto, alama ya X kulia, katikati ukishika tunakuwa tusikii kelele zilizokuzunguka. Mpendwa, shiriki. Saa ya kuimba imba, saa ya kusoma neno soma, saa ya kuomba omba kama vile ndio mwisho wako wa kuomba. Hapa tunatafuta safina, kila mtu anapambania mbingu. Wewe pambania, uhakikishe Yesu akikuita leo usiku, Yesu akiniita mimi dakika chache kuanzia sasa hivi, nataka nihakikishe nimeombea kila mtu anayepaswa. Ujue muda ule wa kuomba hapo unakuaga mdogo, huwa naendelea tu nikiendelea na shughuli zangu, naendelea na listi yangu fulani na fulani na fulani na kundi fulani na huyu, wote watumishi wa Mungu, ndugu zako, dada zako, kuna Waislamu, kuna washirikina, kuna Wakristu, kuna Wakristu wa mapambo, kuna Wakristu wa dini, haijalishi kuna wanaoabudu miungu, tunao kila familia. Wewe waombee, kazi yako imeisha. Wakuhubiria kutumia mafundisho watumie, wakumsemesha neno la Mungu msemeshe. Mbarikiwe. Samahani kwa chukulia muda, lakini huo ujumbe umekuwa unawaka moto ndani yangu, imebidi niutoe. Tuendelee na ratiba ya leo. Karibu anayeongoza kipindi siku ya leo. Mbarikiwe sana, na katika mfungo huu mbarikiwe ambao mmetuunga, hujachelewa. Unaweza ukaanza hata kesho. Kwa wale ambao mmefunga, Mungu awabariki, awatunze, awalinde, awatie nguvu. Hii grupe iko open. Ukiona imefunguka saa ambayo sio, ni kwa sababu kuna mtu kaamua kuingia humu. Tunaingiaga humu tu tunaomba, hata kama ni mtu mmoja. Roho wa Mungu alishaniambia kuna malaika humu, kuna kitu humu. Muda hautoshi tu. Wapendwa wangu wa karibu wanajua nimepokea ushuhuda leo leo hii. Nitautoa mwisho kama kuna nafasi. Mbarikiwe, tuendelee na kipindi. Asanteni sana.